Hiyo ni Viva ni boy, mtoto wa God sio devil, rapper pekee mwenye uwezo, mwenye sababu na mwenye kila vigezo. Unaangalia Slimvevo, Vanny Boy.
Bana, story ambayo imeweza kuwa kubwa sana hapa town ni kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji ama watu wanasema kwamba alifanya Wasafi ikasimama, Jonijoo ama AKA yake ambaye anajitaga mwenyewe ni baba yako kwenda ETV ama EFM. Ndo story ambayo imekuwa kubwa sana hapa town na tumeweza kuona pia hata katika mitandao ya kijamii peji mbalimbali zinaposti na hata wewe bila shaka utakuwa umekutana nayo. Lakini sasa kitu cha msingi ni kwamba kabla hatujaenda mbali sana, usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukifanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa ule pale wa Instagram, Snapchat na Twitter as I told you. Na kitu kingine pia usite kubonyeza kitu chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, of course kama hicho ambacho unakiona hapo. Usite kubonyeza kitu hicho hapo chekundu kilichoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa na kuwa fresh zaidi kupeana updates mbalimbali. Bila shaka pia usahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, sasa tunafahamu kwamba Jonijoo ni mtu ambaye alikuwa na Wasafi toka inaanza, ni from the beginning. Sasa issue ya yeye kuondoka Wasafi imekuwa tatizo kidogo, imekuwa ni story ambayo watu mtandaoni kila mtu akikutana nayo hakosi cha kuongelea. Unajua anamaanisha nini? Yaani kitu ambacho kimefanya mpaka mimi nikusogezee hii habari ni kuhusiana na issue ya Jonijoo ama Lil Ommy kwenda Wasafi, na watu wanasema kwamba Lil Ommy ameenda kumfukuzisha kazi Jonijoo, kwamba Lil Ommy ana ubunifu kuliko Jonijoo, lakini hilo tutalifikia. Hebu twende kwanza hapa tulipo, alafu kule mbele tutakazia. Ni kwamba Jonijoo alikuwa ameanza na Wasafi from the start ama from the scratch. Tumeona amezunguka na Wasafi Festival nyingi sana. Kipindi hiyo wakina Mondo wanapiga show za Wasafi Festival walikuwa na Jonijoo, na kuna vipindi ambavyo Jonijoo alikuwa anapiga. For example, kuna issue ya Bartender ambayo ilikuwa inarushwa kwenye WasafiTV, na pia kulikuwa kuna Block 89. Pia hivyo vyote hatuvioni hivi sasa, vimekuwa na msukumo mdogo sana kuonekana, na issue hiyo hapo imekuja kuonekana kwamba vipindi hivyo hapo vionekani kwa sababu ya Jonijoo kuondoka ama kuondoka kikazi. Sasa kitu ambacho kimeweza kupop up ni kwamba je, vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya Jonijoo Wasafi vitaenda ETV na EFM ama itakuwaje? Sasa watu pia wanasema kwamba Lil Ommy ameenda kumfukuzisha kazi Jonijoo kuhusiana na Lil Ommy ana kipaji ama ana ubunifu mkubwa kuliko Jonijoo. Sasa wewe kwa upande wako, kati ya Jonijoo na Lil Ommy, wewe nani bora zaidi ama nani anaweza zaidi? Lakini sio mimi tu nimeweza kuongea hivyo vitu ama sio mimi ndo nasema hivyo vitu. Juma Lokole bila shaka tunamfahamu, anasema kwamba Jonijoo kaondoka Wasafi, amemwogopa Lil Ommy, hana ubunifu na kipindi kimefutwa. Hivi hilo swala lina ukweli ndani yake? Wewe unaonaje? Uko sawa na Juma Lokole ama naongea tu? Kama uko sawa ama kama una kitu chako unataka kukisema, usite kushare na sisi katika sehemu ya comment section chini ya video hii hapo. Utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako, itakuwa imekaa kizazi sana kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole amefunguka mengi sana kuhusu maisha yake ya Wasafi na maisha aliyokuwa kabla ya kujiunga na Wasafi. Mbali na hilo, Juma Lokole amezungumzia sakata la kuondoka kwa mfanyakazi mwenzao Jonijoo ambaye amejiunga na EFM. Juma ameongeza kuwa wao wanachojua ni kwamba Jonijoo aliambiwa aungane na Lil Ommy kwenye kipindi kipya, akakataa kwa sababu kipindi chao cha jioni kilikosa mvuto, huenda kwa sababu sio wabunifu. Mbali na Jonijoo, Juma Lokole ametudokeza kuwa mmoja wa watangazaji ambaye alikuwa akifanya kazi na Jonijoo na ameshaondoka tayari Wasafi na kuna wengine wataondoka. Alipoulizwa kuhusu swala la maslahi, alisema kuwa Jonijoo alishindwa kuitumia nafasi ya brand ya Wasafi kujiendeleza, badala yake alibweteka na kusubiria mshahara tu. Bana, tumeona pia kitu ambacho Juma Lokole ameweza kukizungumzia hapo kuhusiana na Jonijoo kutokujiongeza na issue za kujiendeleza na zile past pesa ama maslahi aliyokuwa anapata kutoka pale Wasafi, kwamba Jonijoo alikuwa anasubiria mshahara tu na alikuwa anabweteka. Of course inamaanisha alikuwa anatumia pesa tu. Lakini pia swali ambalo nilikuwa nataka niwaulize watu kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi Jonijoo kwenye Block 89, watakuwepo Wasafi ama waishaondoka? Lakini kuna story pia niliweza kukutana IG ama Instagram, anasema kwamba yule anasugua benchi, ila muda si mrefu na sisi tutasikia ama tutasikia ameondoka. Lakini speaking of Jonijoo kuungana na Lil Ommy, tuliweza kumuona Lil Ommy alivyotoka Times, alitoka na bidada yule ambaye anatangaza naye sasa hivi wako kwenye The Switch. Lakini kitu kubwa ambacho kimewafanya Jonijoo na Lil Ommy ama Jonijoo kuondoka Wasafi ni kuambiwa waungane watengeneze kipindi kimoja, lakini Jonijoo alikataa. Watu wanasema kwamba Jonijoo hana ubunifu. Hiyo ni sauti ya Juma Lokole, ama hicho ni kitu ambacho ameweza kukisema Juma Lokole. Wewe unachukuliaje Jonijoo na Lil Ommy, nani zaidi kwa upande wako? Ama unamuunga mkono Juma Lokole, Jonijoo angeungana tu na Lil Ommy? Story imekuwa ni nyingi sana, story zimekuwa ni nyingi, story zimekuwa ni ndefu, ila mimi naomba niishie hapo. Comment yako ni kitu cha msingi sana. Bana, this is Slimvevo and this is how we do.